Kwa maombi ya mwakani kuliombea taifa, Rais Kenyatta akatanguliza kwa kusema huu ndio wakati wa kupalilia amani na kuhubiri undugu, akionekana kukaribisha hatua hiyo ya kuandaa maombi.
For 19 years, the National Prayer Breakfast has been an important part of our public life. It is to wish that we will end up much more united and stronger after this election than ever before.
Akaomba kwa uchaguzi ujao kwa wanaowania viti na haswa cha kuliongoza taifa wakubali matokeo ya kura ili kudumisha taifa yenye umoja.
We wish each and every person who is vying the best of luck, knowing that there will only be one winner, as we have been told. And our prayer is that we shall accept and be able to move forward and live to fight another day.
Naibu wake Daktari William Ruto akaanza kwa kuomba msamaha iwapo kwa utendakazi alikwaruzana na yeyote, akisema ilikuwa ni katika njia ya kutimiliza walichoahidi Wakenya.
We have not been as united as we should have been. We have failed in some areas. We ask, and specifically myself, I ask for your forgiveness. I may have fallen short of expectations of my boss, His Excellency the President, my good friend. I ask for your forgiveness.
Kwa upande wake akasema atatetea amani na mrengo anaouongoza wa Kenya Kwanza utakubali uamuzi wa wananchi wa matokeo ya kura za Agosti 9.
That we will do everything possible within our power to make sure that the elections are peaceful. I believe that whoever will be elected in this election, it will be the will of God, and we will respect the will of God as expressed by the will of the people of Kenya.
Mgombea mwenza wa urais wa mrengo wa Azimio Martha Karua akiongea kwa niaba ya kinara wake Raila Odinga ambaye hakufika, akasema wanaazimio wangependa wanasiasa wauze sera na sio kueneza mzozano.
I'm here also representing my principal, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. We appreciate this initiative of bringing the nation together, our national values and principles, and how we pray that moving forward, and especially after these prayers, that our actions match our words. How we pray, especially for us leaders, even as we compete, we compete with ideas, not insults.
Jaji Mkuu Martha Koome akiwa hajasita kurejelea uridhiano kwa Wakenya wote, kwani ni jukumu la kila mmoja kujenga nchi yenye upendo.
I wish to invite all of us to the words of our national anthem as we play, O God of all creation, bless this our land and nation. Let justice be our shield and defender. Let us dwell in unity, peace and liberty. Let plenty be found within our borders.
Quinton Musyoka, Undugu TV.